Si kwanza mimi napingana vikali kabisa na Musa. Musa anaonekana alikuwa anang'ang'ania
Hajang'ang'ania, alikuwa anazungumza.
haya mashindano yawepo ya Caf Confederation Cup.
Mbona unapenda kumuonea hivyo?
Ndio hivyo hivyo kazungumza kang'ang'ania. Lakini kimsingi ni kwamba Motsepe ni tofauti na marais wote wa CAF ambao wamepita. Motsepe ni mfanyabiashara. Kwa hiyo yeye kila kitu ambacho anakiona kwenye football anakiona katika jicho la kibiashara. Anataka aone kuna hela kubwa inaingia na kuna hela kubwa pia inatoka. Na ndio maana alivyoingia madarakani alikuja na wazo kwamba lazima kuwe na mashindano makubwa ambayo yana uwezo wa kuingiza fedha. Na ndio maana siku zote Motsepe kauli yake kubwa imekuwa ni kutengeneza commercial viability kwenye football. Commercial viability tunazungumzia ule uwezo mkubwa wa association kuweza kuwa ina uwezo wa kufanya biashara na kuingiza fedha. Na ndio maana alitengeneza mashindano ya African Football League ambayo tuliona namna ambavyo makampuni makubwa kutoka Dubai yalikuja na akapress investment na vilabu vilipata sana fedha nyingi kutokana na mgao tu wa kushiriki yale mashindano, lakini hata bingwa mwenyewe alipata fedha nyingi sana. Sasa Motsepe huyo huyo ndo moja ya watu ambao hawaungi mkono sana uwepo wa CAF Confederation, na kwa sababu zake zifuatazo. Moja, anasema kwamba Afrika tuna mashindano mengi, wachezaji wanacheza sana mpira, lakini mwisho wa siku hawana hela za kutosha, vilabu pia hazina hela za kutosha. Na ni kweli, kwa sababu ukiangalia kwa Afrika ni vilabu vichache tu ambavyo vina nguvu ya kiuchumi. Hapo tazungumzia Al Ahly, Wydad, Mamelodi, sana sana vilabu ambavyo vinatoka South na North. Sasa ili kufanya vilabu vyote viwe vya Afrika viwe na nguvu ya kiuchumi, viwe na misuli ya kiuchumi, Motsepe akaona kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na mashindano mawili tu, kuwa na African Football League, kuwa na CAF Champions League, ili yaweze kuwa manageable vizuri, yaweze kutangazwa vizuri na yaweze kutengeneza kwenye biashara kuna kitu tunakiita goodwill. Ujue ukiangalia mashindano ya CAF Confederation Cup yamepoteza, hayana mvuto kwa kiasi kikubwa kama ambavyo CAF Champions League ipo, na ndio maana unaona hata Simba sasa hivi wanashiriki kwenye haya mashindano, wao wenyewe tu hawajisikii kama wanashiriki kwenye mashindano ambayo ni makubwa. Na hata kipindi kile Yanga wamefika mpaka hatua ya fainali, lakini bado ulikuwa unaona hakukuwa na uzito mkubwa kama ambavyo Yanga wangefika labda fainali ya CAF Champions League. Kwa hiyo Motsepe anachosema kwamba hatutakiwi kuwa na mashindano mengi, tunatakiwa tuwe na mashindano machache ambayo yatatufanya tuwe na hiyo commercial viability, lakini yatatufanya tuwe na focus ya kutosha, yatatusaidia pia kupata fedha nyingi ambazo zitakwenda kwenye kudevelop miundombinu, hapo nazungumzia infrastructure, lakini yatatusaidia kwenda kwenye kusaidia pia kwa kiasi kikubwa kuweka fedha nyingi sana kwenye soka la vijana kupitia fedha zitakazopatikana kwenye CAF Confederation, CAF Champions League pamoja na African Football League. Kwa hiyo Motsepe, mimi kwa sababu mimi ni mtu wa biashara, namuelewa kwamba anachokizungumza anataka kuona vitu viwili: commercial viability, nguvu ya kufanya biashara kwenye hiyo michuano, lakini kutengeneza michuano michache ambayo itakuwa na goodwill. Kila mtu anaifuatilia, kila mtu anataka kuona, kila mtu anataka kuwa na ile excitement, kuwa na msisimko, kutaka kuona mashindano yanafuatiliwa sana. Lakini mimi ni moja pia ya watu ambao naunga hoja mkono kwamba CAF Confederation Cup ni mashindano ambayo yanapaswa kuondolewa kwa sababu mashindano mengi tunayo, vilabu bado havina fedha za kutosha kwenye akaunti zao.